Dakika 90 za mpira wa miguu zimemalizika kwenye mechi kali kabisa, mechi ya Simba dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na pembeni yangu yupo PASI Milioni ambaye ameshuhudia mtanange huu. Ni mshabiki ambaye katika kila eneo yeye yupo kuisapoti Simba. Bwana vipi?
E bana, fresh fire moto yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant Care pasi na shaka yote. Ndio kama unavyoona ndugu yangu, tumefly wana Simba, tumeenjoy, ndio unaona ligi ndio hiyo, tumeanza na target yetu ni kuchukua kombe ili hapa, ndio kama ulivyoona leo tulipiga kutokana na hawa jamaa Singida walikuja katika dharau, walikuja wiki moja, sisi tuko Dodoma, wamewahi hapa mjini, wakujua kama mjini sisi ndo Simba ndo tuko wengi. Kwa hiyo wamewakuta kama walivyowakuta wale wapokea, ndo haya ulioyaona kilichowatokea. Tumewafunga wao Singida na tumewafunga vile vile waliowapokea, na kama ulivyoona tumepiga pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri. Tumeenjoy wana Simba, ndo kama unavyotuona, wala tulingi kakangu.
Dakika 90 ambazo zimekuwa na burudani kubwa sana kwa mashabiki jukwani, mkishangilia namna ambavyo Simba wamecheza mpira mzuri kabisa ambao wamesema wameonyesha kiwango kikubwa tofauti na katika mechi ile ya kwanza. Kwa namna ulivyotazama performance ya wachezaji wapya walioingia na wa zamani, muunganiko wao na ujio wa kocha mpya, unadhani Simba hii inaenda kuwa Simba ya aina gani huko mbeleni?
Ndo manake hata ukiangalia sisi, ukiangalia kama mechi ya leo tulikuwa tuna kocha Mbrazili, wenzetu Singida wao walikuwa na raia tu wa Brazil, kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Sisi tuna kocha wa Brazil, wao wana raia wa Brazil, ndo kama ulivyoona kilichotokea. Kwa kweli tumefarijika wana Simba. Kwa hiyo nachokuangalia mbele ya safari, ukocha kuna kitabu chake fulani alikuwa amekisahau, Brazil alikifuata kakirudisha, ndo kama ulivyoona. Pira mwenyewe umeliona, mipasi mwenyewe umeona, mipasi hatari, mipasi imemwagika. Tumeenjoy wana Simba kama hivi kaka. Kwa hiyo unachotegemea sana sana mbele ya safari, atakayekuja na nidhamu tutampa dozi tu ya kawaida. Lakini hawa jamaa Singida leo wamevamia, hii dozi sio yao, hii dozi kwa kuzipiga zile timu ambazo tunazocheza nazo klabu bingwa. Hawa wameingia kichwa kichwa.
Hata wao ilikuwa ya kwao.
Kwa ndo haya yaliwakuta, ndo haya sana sana, ndo hivyo kaka. Kwa hiyo nashukuru sana.
Maelekezo ya Yanga.
Nashukuru sana benchi langu la ufundi, nashukuru sana wachezaji wangu na viongozi wangu na pesa na chama Simba Sports. Mshikamano wetu ndo kama ulivyoona kakaangu hapa.
Kwa ujio huu wa mashabiki waliokuwepo uwanjani, lakini pia miongoni mwa hao alikuwepo afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, naye alikuja kutazama mechi, alisema anakuja kumtazama Bruno Gomez. Hii wewe ulivyomuona ulihisi nini kwake?
Mimi sina cha kuhisi sana sana yule unapomwongelea wale wenzetu kwenye mpira wapo sana sana propaganda na mambo mengine kama unavyoona, kama ulivyosikia tu juzi kati hapa kiwanja kimoja tayari washauziwa watu wawili. Kwa hiyo sisi na wao ni vitu viwili tofauti. Sisi tuko kwenye mpira na tunajua kitu gani tunachokifanya. Kwa hiyo ndani ya Simba Sports nafikiri mwenyewe unaelewa. Sio kwamba Simba unaona hapa, Simba Afrika nzima na dunia kwa ujumla.
Wanatamani wanaume wawili.
Kama unavyokuambia hapo jamaa zetu Arizona hapo Amerika nao walikuwa wanaangalia game leo kina Mose Ombeni pamoja na ndugu zake wengine Papa Baba Samia walikuwepo wanaangalia game, acha wakina Hussein Alalei wa London walikuwepo.
Barton.
Kwa hiyo hii yote nategiza na ball tunalopiga Simba Sports. Hivyo kwa mfano ukiangalia kama game ya leo iliyopigwa Simba Sports, kwa mfano kama ndio ma TV labda anapelekwa kama kwenye hospitali ya aina yote, wagonjwa wanapatikana, inakuwa sio rahisi, inakuwa tiba mbadala kakangu. Hii ndio Simba Sports yani.
Ya.
Tunajiamini mno, tunajielewa, tuko fire, tuko moto kakangu.
Yeah!
Wanasema Mzamiru amewaka.
Kawaida yake.
Moto unawaka.
Wewe sasa una kocha kama yule Mbrazili kakangu, unategemea nini? Hata mimi mwenyewe nikipata vifaa vya mazoezi Simba Sports nacheza mpira. Kocha Mbrazili kama yule kakangu unategemea nini? Sisi hatuna babla babla, hatuna magumashi, hatuna kitu cha aina yote zaidi ya maendeleo yetu ya Simba Sports. Hata hivi mnavyosikia tu kuna viwango sio vitano bora vya Afrika sio nini Simba Sports kuhusu TFF hapa tuko juu kivile kwa ajili ya Simba Sports. Unafikiri kwa
Wanatamba kwamba pengine kubeba wao ligi tu kwa mara ya kwanza kwa msimu baada ya miaka 4 ndio imesababisha wao kupanda kwa ligi ya Tanzania kupanda nafasi.
wale wanaangalia vitu vingi, hata kama labda kiwanja kimoja unamuuzia watu wawili hapo tena unapanda kwa staili gani?
Wamepanda mara moja tu.
Sio rahisi. Unaangalia vitu vingi. Simba Sports unaangalia Afrika Mashariki na Kati tuko nafasi ya ngapi? Duniani tuko nafasi ya ngapi? Juzi kati tumetoka kucheza na CSKA Moscow, unafanya masiala. Timu kama ile icheze ovyo. Timu inacheza klabu bingwa ya dunia, unafanya masiala kakangu. Sisi na wale vitu viwili tofauti. Sisi tunacheza mpaka na Sevilla hapa Lupaso, mwenyewe uliona. Tuliwapiga goli za kutosha, kocha wetu Uchebe akaona haiwezekaniki, katoa wachezaji wote wakapata matokeo. Sisi ndio Simba Blaza. Kwa hiyo unapoongelea Simba Sports unaongelea vitu vingine tofauti. Ile sisi tuko basi tunacheza tuligi hapa, tunacheza mpira wapi? Na ndio maana kila mechi unaona wewe, kila mechi tunacheza Simba Sports lazima utasikia kuna mchezaji wetu anaondoka pale uwanjani na machela.
Radi mwenyewe Fatuma nitanywa
Lakini kama tukisema kwamba wachezaji wetu wasicheze cheze mirafu hii, mbona ingekuwa wanakula za kutosha wenyewe? Dozi sio yao, lakini wamekula kwa staili, wamekuja kwa nidhamu waliokuja nayo, ndio kilichowakuta. Tumewafunga wao, tumewafunga na ndugu zao waliowapokea.
Bwana, pasi ngapi leo zimepigwa?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana, zilikuwa pasi milioni 99 tu kakaangu.
Milioni?
Pasi milioni 99 sio nyingi kivile.
Bwana, tuma salamu kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao hawajitokeza katika uwanja huu, lakini pia kuelekea mashindano ya kimataifa, maandalizi ya mashabiki kukipokea kispika mtaani, imejipangaje mashabiki?
Mimi nachoambia sana sana wanachama na wapenzi wa Simba Sports, dua na sala ndio kila kitu. Hata rafiki zetu wengine walikopo nje ya nchi, wale walikopo London, kina Hussein Lalei na wengine wote, dua ndio kila kitu. Hata rafiki yetu alikopo Arizona Marekani, Mosi Papa Ombeni. Kwa hiyo dua ndio na sala ndio kila kitu, wasio na wasiwasi na yote. Dua na sala ndio kila kitu. Tukimweka Mungu wetu mbele tutafika mbali. Kwa hiyo mimi nachoambia wana Simba wasio na wasiwasi na yote, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Nakubali.
Pamoja pamoja.